Watu wa Mungu, habari za asubuhi. Na wasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Lakini namshukuru Mungu aliyetupa afya na uzima kwa namna moja ama nyingine. Namshukuru Mungu ambaye ameona vema tena leo tuwepo ama tuishi tena, kwa kuwa si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, ila na kwa uwezo wa yule ambaye tulitoka kwake na mwisho yote tutarejea kwake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya wokovu kwanza ambayo amenijalia, ambayo hiyo neema ambayo Mungu amenisaidia kidogo, sionei haya kuinena mahali popote pale. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzima na uhai alionipa na vile ambavyo ameona vema tuwepo tena tuishi tena, si kwa matendo yetu, si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, na si kwa chochote ambacho tunaweza tukawa tunacho ama tunamiliki, ila ni katika uwezo wa yule ambaye aliyetumba, ambaye ameona vema mimi na wewe tuwepo siku ya leo. Na ukilinganisha kwamba kuna ndugu zetu ambao tulikuwa pamoja nao ambao hawajapata nafasi ambayo mimi na wewe Mungu ametupa, lakini Mungu ameona vema mimi na wewe tuwepo, tuwe hai ama tuishi tena. Na si kana kwamba wale wote ambao walikufa walikuwa na dhambi sana ama wabaya sana kuliko mimi na wewe, lakini huenda sisi ndio tulikuwa wabaya sana kuliko wao waliotangulia, lakini Mungu ameona tuwe hai tena, ameona vema tuwe hivi tulivyo. Lakini jambo moja ambalo tungetakiwa kujiuliza ni kwamba kwa nini Mungu ametuacha hai ama ametuacha hivi? Kwa kuwa hakuna kitu chochote ambacho Mungu anakitegemea kwenye maisha yetu isipokuwa sisi ndiye ambaye tunahitaji msaada wake ama neema yake ya kutusaidia sisi kufanya yale ambayo tulitakiwa kuyafanya, yale ambayo tulipaswa kuyafanya. Sisi ndio tunamhitaji Mungu na si yeye ambaye anatuhitaji sisi, lakini sisi ndio ambaye tunamhitaji. Kwa nini Mungu ametuacha hai? Kwa nini Mungu ametuacha wazima hivi? Kwa nini Mungu? Kwa sababu kama naweza nikaa nimekaa, kuna watu ambao wana uwezo wa kukaa. Kama naweza nikaa nimesimama, na uwezo wa kusimama ama kwenda kazini ama kwenda mahali popote pale. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kwenda, hawana uwezo wa kwenda mahali popote pale, wapo katika eneo moja. Lakini jambo la kujiuliza, kwa nini Mungu ameona vema mimi na wewe tuwe hai? Ameona jambo gani? Ameona kitu gani? Kwa nini ametuacha hivi? Nasemaga mara kadhaa kwamba hakuna kitu ambacho Mungu anakifanya kwa bahati mbaya, lakini kila jambo ama kila jambo ambalo Mungu analitenda kwenye maisha yetu kuna makusudi mazuri ama mema alionayo juu ya maisha yetu. Ndio maana kwenye kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla hazijakaribia siku ama miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika siku hizo ama sina furaha katika miaka hiyo. Na alivyosema kwamba siku za ujana wako, hakuwa na maana kwamba anaongea na vijana peke yao, lakini alikuwa anaongea na nafsi na moyo wa kila mtu, wa kila mtu. Anasema mkumbuke, anasema kabla hazijakaribia siku ambazo mimi na wewe tunasema kwamba hatuna furaha ama sina furaha. Na hizo siku ambazo anasema sina furaha ni siku gani hizo? Maanake ni nyakati mbaya, ni nyakati za magonjwa, nyakati za maumivu, nyakati za mabaya na changamoto za hapa na pale, za kuumiza, za kuliza kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana anasema kwamba mkumbuke muumba wako, maana yake ungali bado ni mzima kabisa, ungali bado na nguvu, ungali bado naweza, na uenda naye mwenyewe kipindi cha tabu yako ama shida yako, naye mwenyewe atakukumbuka. Lakini ukisha msahau yeye, kama mwenyewe alivyosema kwenye kitabu cha Isaya kwamba kwa kuwa umenisahau mimi, na mimi nitawasahau watoto wako, ama nitakusahau wewe mwenyewe. Kwa nini nitafanya? Kwa kuwa maandiko yanasema kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Na anavyosema kwamba mkumbuke muumba wako ni kwa namna gani? Kwa namna ya kwamba fanya yale ambayo ulipaswa kuyafanya, ulitakiwa kuyafanya. Fanya yale ambayo ulitakiwa kuyafanya, ambayo unajua ndiye Mungu, unajua ndiye Mungu na Mungu alitaka uyafanye hayo.
Na Mungu alitaka uyatende hayo, na Mungu alitaka uonekane katika hayo. Anasema mkumbuke, anasema kabla nyakati zilizo mbaya. Ni vyema tujue kwamba watu wa Mungu ni kwamba uzima tulionao ni kama zawadi, ni kama zawadi kutoka kwa Mungu, na kama zawadi ambayo Mungu ametupa, sio zawadi ametupa kwa kuwa ametupa, lakini kama ametujalia, ametupa ni kwa ajili ya matumizi ya kile ambacho Mungu alitaka tuonekane katika hicho. Maana yake tuonekane katika matendo mema, tuonekane katika njia nzuri, tuonekane katika njia njema ambayo Mungu alitaka tuonekane katika njia hiyo ambayo Mungu alitaka tuonekane, tupatikane, tuishi hiyo. Kwa kuwa Mungu ni matendo mema na shetani ni matendo mabaya yanayotendwa na mtu awaye yoyote yule, bila kujalishwa ni nani, ni kijana, ni nani. Sasa ni kwamba Mungu anasema hii Biblia ni karibu na maneno mawili matatu kama sikosei, kwamba mwanadamu acha mabaya, fanya mema. Lakini Yesu alisema mahali fulani, alisema jambo fulani kwenye kitabu cha Yohana, anasema kwamba ninyi bila mimi ninyi hamwezi neno lolote. Anasema yani ninyi bila mimi hamwezi neno lolote, ya kwamba mwanadamu katika vyovyote vile alivyo, anavyoweza kawa, sisi bila Mungu hatuwezi. Yaani kwamba tukisha kosa Mungu tutafanya makosa, tutafanya mabaya, tutafanya machafu, iwe kwa kutaka ama kwa kutotaka. Tutafanya yale ambayo hatupaswi kuyafanya, hatupaswi kuyafanya. Si kana kwamba wakati wote tutakuwa tunapenda sana ama tunavifurahia vitu. Ndio maana tupo watu ambao tunafanya vitu mbalimbali, umeona? Tupo watu ambao tunafanya umalaya, ni malaya wa kutupwa. Tunajichua, tunakunywa mipombe, tunavuta mibangi, tunavuta misigara. Si kana kwamba muda wote ile mibangi inakuwa inanoga sana, ama ina ladha nzuri sana, inaburudisha sana. Lakini kwamba tukisha kosa kipoza joto ambacho ni neno la Mungu, kwa sababu sisi wanadamu mazingira ambayo tulionayo ni mazingira machache sana ambayo yanatuhamasisha kwamba tufanye mema ama tuonekane katika njia njema, tuonekane katika njia bora. Ni mazingira machache sana, na ukilinganisha vile ambavyo mamlaka tawala za Kiafrika, vile ambavyo tunaishi, kila mazingira yanakuvunja moyo juu ya wewe kuendelea na jambo jema, juu ya wewe kuendelea kufanya ambayo ulitakiwa kuyafanya. Mazingira hayakuhamasishi. Umepanda kwenye daladala, ni joto kali, yani ni mazingira machache sana ambayo yanakuambia kwamba wewe fanya mema, lakini kwamba neno la Mungu lenyewe linakwambia katika mazingira ya aina yote fanya mema, kwa kuwa ni kwa ajili yako mwenyewe, lakini peke yako wewe mwenyewe hauwezi. Iwe ni kijana, iwe ni binti, utafanya mabaya, utafanya umalaya, iwe kwa kutaka ama kwa kutotaka. Utafanya yale ambayo hautaki kuyafanya, utayafanya tu, utayafanya tu, na si kana kwamba utakuwa unapenda sana ama yanakufurahisha sana, lakini ukisha kosa kipoza joto ambacho ni neno la Mungu, utafanya mabaya. Mtu wa Mungu, niamini usiniamini, wewe hata kama unasema unaenda kanisani, unasali, unaenda mbinguni, unaenda wapi? Japokuwa hatuendi kanisani ili tuende mbinguni, hatuendi kanisani kama mimi siendi kanisani niende mbinguni, sisomi Biblia ili niende mbinguni. Nasoma Biblia, naenda kanisani ili nifundishwe kuishi maisha ya watu ambao walienda mbinguni. Ndio maana si wote ama si kila mtu anayesema kwamba anaenda kanisani, anayesema kwamba ameokoka, anasema anaenda wapi, kwamba ataenda mbinguni. Kwenda kanisani ama kwenye nyumba za ibada haikuhalalishi kwamba wewe ni mtakatifu, wewe unaenda mbinguni. Ndugu, kwenda kanisani, kwenda eneo la ibada kufanya ibada halikupi uhakika kwamba wewe ni wa mbinguni. Hapana. Ndio maana na watu ambao wanaenda makanisani, lakini kuna vitu vingi vichafu ama vya ovyo ambavyo wanavishiriki, wanavifanya. Wengi wao ni malaya, wanavuta, wanakunywa mipombe, yani vitu vingi ambavyo huenda siwezi kuvisema, lakini wao wenyewe ndio ambao wanajua uhalisia wa mioyo yao, uhalisia wa maisha yao. Si kwa na wote wanaoenda kule ndo Hapana, hatuendi kanisani tu ili tuende mbinguni. Mimi kama nitaenda kanisani, siendi kanisani ili niende mbinguni. Naenda kanisani, tunaenda kanisani tufundishwe, tuelekezwe maisha matakatifu ambayo watu wa Mungu, wacha Mungu, waliomcha Mungu, waliomwelekea Mungu, waliompenda Mungu, waliishi maisha kama hayo. Ndio maana Biblia ni kitabu cha historia ambacho cha watu ambao waliwahi kufanya vibaya na watu ambao waliwahi kufanya vizuri. Wale waliofanya vizuri yaliandikwa yote haya. Maandiko yanasema kwamba mabaya ama mema yaliandikwa kwa ajili ya kutufundisha, kwa ajili ya kutonya mimi na wewe. Ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Sasa Biblia yaliandikwa mema na mabaya. Kama mabaya yaliandikwa kwa ajili ya kutonya sisi, mimi na wewe, kwamba tusifanye mabaya. Kama ni mema yaliandikwa kwa ajili ya kutuhamasisha ya kwamba tupatikane katika mema, tufanye mema, kwa kuwa hayo mema tufanyayo, tutendayo ni kwa ajili yetu, kwa ajili yetu na kwa faida yetu. Si kwa faida ya Mungu, lakini kwa faida yetu sisi, mimi na wewe. Narudi tena kwamba sisi, wewe bila Mungu, wewe hauwezi ukafanya chochote, hauwezi ukafanya mapenzi ya Mungu. Na ni vema tujue kwamba duniani tunapita. Kuna ndugu zetu ambao walikufa, hatupo nao tena. Wapo kama walikufa, basi huenda wanaendelea kupata seki zao sawa na maisha yao walioishi duniani. Kwa kuwa kitabu cha Ufunuo maandiko yanasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafuatana nao, yafuatana nao. Kwamba baada ya kifo, maandiko yanasema kwamba baada ya kifo ni hukumu, ambacho kila mtu atahukumiwa sawa na matendo yake. Hakuna maombi baada ya kufa. Ukisha kufa ni malaya, wewe baada ya maisha haya wewe ni jehanamu moja kwa moja. Ni kifo cha maumivu na mateso. Ni kwamba mabaya ama dhambi, hatusemi ni dhambi ama ni vibaya kwa kuwa yenyewe inaitwa dhambi, lakini ubaya wa dhambi ni kwamba ni madhara yake. Ni kwamba kweli zinaa ni tamu, inalipa. Unavyozini na mwanamke na mwanaume, unajisikiaje? Unaona unajisikia vizuri, lakini Biblia imetukataza mambo kama hayo. Imesema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Ni kweli mtu anaweza akajiona kwamba anavyoenda kuzina dada yule na mama yule na baba yule, anajiona ni mjanja sana, lakini kama ndani yako kutakuwa na kahofu kwa Mungu, we mwenyewe baada ya kurudi kufanya umalaya utajiona wahovyo sana. Umeona, utajiona wahovyo sana. Na hiyo zinaa utakayozini na mwanamke na dada yote yule, cha kwanza mnasema kwamba kuna watu wanasema kwamba ukizini ndo wanawake na kuheshimu. Nikwambie mtu wa Mungu, hakuna kitu ambacho kinashusha thamani yako kwa mtu ambaye kama zinaa. Kwa yule ambaye umezini naye unasema atakuheshimu, hakuheshimu. Wanawake, mabinti wengi ambao mnazini nao, anakudharau wewe mwenyewe, unamuona wa kawaida na wa hovyo. Ukishazini naye tu ile raha mkisha imaliza, baadaye sasa zinaanza hali za kusema mlichofanya ni cha hovyo. Nasema nini? Kwamba pekee yetu hatuwezi. Wewe ni kijana, wewe ni baba, wewe ni mama. Maandiko yanasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla zijakaribia siku ama miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika miaka hiyo ama katika siku hizo. Maana yake kama unaona unaishi kwa sababu ya nguvu za Mungu na msaada wa Mungu, ni vyema zaidi ungefanya mema yale ambayo ulipaswa kuyafanya, lakini peke yako wewe mwenyewe hautaweza. Unahitaji neema ya Yesu na neema ya Mungu ya kusaidia wewe kuto kufanya dhambi tena. Tupo vijana ambao tulikuwa malaya, walikuwa wanajichua, walikuwa wavuta bangi, lakini kwa neno la Mungu ambalo halijawahi mshindwa mtu yote liliweza kuwaponya katika hali za maumivu na mateso. Ni kwamba hata wewe inawezekana kwako. Mtaji ni moyo wako. Asante kwa kunisikiliza.